Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia meza yetu ya habari ni kwamba mbunge wa Kikuyu na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah sasa amemtaka Rais William Ruto kutumia mamlaka yake vikali na kuonyesha mamlaka na kuzuia fomu ya mahakama kuhujumu utawala wake. Hii ilikuwa baada ya mahakama ya rufaa kukataa kushutumu uamuzi wa awali wa mahakama kuu ambapo alitangaza ushuru wa nyumba kuwa kinyume na katiba. Baada ya uamuzi huo, Ichung'wah alisema kuwa mahakama inafanya kazi nje ya mamlaka yake na kukwamisha utendaji kazi wa watendaji na wabunge. Mbunge huyo aliendelea kusema kuwa kitendo cha mahakama kuingilia serikali ni kudumaza kazi yao ambayo ni pamoja na kutengeneza nafasi za ajira. Nikirejelea maneno yake alisema, tulichoona hakikuhusiana na uhuru wa mahakama. Huu ni ubadhirifu wa kimahakama, wamevuka wajibu wao na sasa wanahujumu kazi za mtendaji, yani executive, ubunge na kuhujumu ajira zilizotolewa kwa mamilioni ya vijana katika nchi yetu, alisema mbunge huyo Kimani Ichung'wah. Nikiendelea, aliendelea kusema, nataka kukusini Mheshimiwa William Ruto, usiruhusu serikali yako kuhujumiwa au kuhujumiwa na makundi na watawala wa mahakama wa kukamata serikali, iwe kupitia mahakama au hata kwenye bunge. Kaa ngumu Rais Ruto. Aliweza kumtumia ujumbe huo. Washirika wengine wengi wa Rais Ruto wamemtaka kupuuza maagizo ya mahakama yaliyotolewa dhidi ya ushuru wa nyumba na kuendelea na miradi yake. Ruto mwenyewe amesema kuwa hakuna kitakachomzuia kuendelea na mipango yake kuhusu miradi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kuhusu ushauri wa Kimani Ichung'wah kwa Rais Ruto? Shiriki mawazo yako na maoni katika sehemu hiyo ya maoni chini ya video hii. Kumbuka kulike video hii na ufurahie kusubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.